Anasema kanisa lilimuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Ndicho kipengele chetu tukiangalie. Kanisa lilimuomba Mungu kwa ajili ya Petro. Petro alikuwa ni kiongozi, Petro alikuwa ni mchungaji. Kwa wakati huu tungeweza kusema, na sasa maandiko yanasema wazi wazi kwamba wakati huo alikuwepo Herode ambaye aliwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Na hawa maherode walifanya vibaya. Tangu tunasoma Yesu Kristo anapozaliwa, wakati mamajusi wanaiangalia ile nyota inapokwenda mashariki, Biblia inazungumza waziwazi kabisa kwamba Herode alipata habari, na alipopata habari alifadhaika, kwa sababu wanasema amezaliwa yeye aliyemtawala. Sasa wakiuliza anazaliwa wapi, waliambiwa Bethlehemu ya Uyahudi. Herode alifadhaika, akawaambia mamajusi, mnaporudi rudi kwa njia hii, na mimi mniambie habari zake kwa hakika, niende nikamsujudie. Lakini Bwana aliwakataza wale mamajusi. Sasa Herode alifanya vibaya, alikuwa na mpango mbaya Herode kwa ajili ya Yesu, akataka kumuua Yesu. Na Biblia inasema hivi kwamba akawaua watoto wote waliokuwa na miaka 2 kupungua kule Bethlehem. Na maneno ya Mungu yanasema ili litimie andiko au litimie lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, kilio cha maombolezo kilisikiwa Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa, asikubali faraja kwa sababu hawako. Kilio cha maombolezo kilisikika Rama. Maherode hao walifanya vibaya. Lakini tunasoma tena Herode mwingine huyu, maana huyo Herode alikufa ndio Yesu akarudi kutoka Misri ili aendelee na yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Mungu akimwambia Yusufu katika ndoto kwamba rudi, maana wale walioitafuta roho ya mtoto wako hawako. Lakini Maherode bado waliendelea kuwepo, wakafanya vitu vibaya. Na mwingine Herode alimuua Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Alipomwambia sio halali wewe kuwa na mkeo wa nduguyo, Herode akamkamata Yohana akamtia gerezani. Na binti Herode alipocheza vizuri, Biblia inasema hivi kwamba akasema, omba chochote nikupe kwa sababu ya kucheza. Akasema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye kombe. Akamtoa Yohana gerezani akamchinja. Biblia inasema hivi, wakati ule tunaposoma maandiko kitabu cha Matendo sura 12 anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kwamba amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Wayahudi waliokuwa wanapinga Injili, wanaopinga ukweli, walimkamata Yohana. Yakobo huyu ni mtume mwana wa Zebedayo, kati ya wale waliosema Bwana tunaomba mmoja kae mkono wa kuume mwingine wa kushoto. Yakobo nduguye Yohana akakamatwa na Herode akachinjwa. Halafu akiona kwamba Wayahudi wamependezewa na jambo hilo, akamkamata na Petro, yeye aliyekuwa ni mchungaji ambaye Bwana anapoondoka kwa msisitizo mkubwa alimwambia Petro, Simoni wa Yohana, unanipenda kuliko hawa? Akasema Bwana nakupenda. Akamwambia jukumu ninakupa kubwa, lisha wanakondoo wangu. Akarudia tena mara ya pili na ya tatu, akasema chunga kondoo wangu. Na ndio maana tunapozungumza hata kwa habari ya mchungaji wetu Luhago hapa, ujue yeye alipomwita Mungu au alipoitwa na Bwana aliambiwa hayo mambo ya msingi ya kufanya ndani ya kanisa. Na ndio maana sisi tuko hapa. Mungu alimtaka huyo mchungaji Luhago alichunge kundi lake, achunge wanakondoo. Sisi ni wanakondoo, na maandiko yanasema sisi ni watu wake, kondoo wa malisho yake. Hivyo tunachungwa na Luhago kwa sababu Mungu alimtaka atuchunge, na kuwachunga watu usije ukafikiri ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alikuwa ananisubiria, alinipigia simu tukiwa shambani kule, tunapanda, jua linawaka, ardhi shamba limechemka. Sasa niende mahali fulani, sio nilikuwa nataka nitafute sijui maji. Akanipigia mtu kutoka Sumbawanga kule, akaniambia huku bwana nimtie je ameokoka. Sasa kuna utaratibu huku umetoka. Kila mchungaji ambaye yuko huku wa TAG, utaratibu uliopo huku, analimiwa shamba eka moja, wanalima washirika, halafu wanatafuta na mbolea, wanaliwekea hiyo mbolea, wanalipalilia vizuri.
Na wanamvunia huyo mchungaji wampelekee chakula nyumbani, maana hao wamewekwa kwa kazi moja tu, ni kuchunga alafu na kulilisha kundi. Nikauliza, kuna tawi halina mtumishi? Mimi nataka nije. Kwa kweli nikasema kama kuna tawi halina mtumishi mimi nakuja. Kama kuna mpango wa namna hiyo wa kulimiwa shamba unakuziwa inastawi vizuri kabisa, nije na mimi huko huko. Lakini kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya wale wanaopanda, kwamba kumbe na sisi hata kama sio tumelitafuta shamba wenyewe, lakini kwa sehemu tunatimiza wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sehemu na sisi tunatimiza wajibu. Ni kweli ametafuta yeye mwenyewe, amelima yeye mwenyewe, mbegu ametafuta yeye mwenyewe, lakini na sisi angalau tuna kamchango fulani katika kazi anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro aliambiwa achunge hilo kundi, lakini Herode akafanya mambo mabaya. Sasa Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamwomba Mungu kwa ajili yake. Ni kweli kabisa tuna mfululizo wa maombi kwenye mitaa yetu hapa, tunamwombea mchungaji. Kweli kabisa kwamba tunaomba, lakini wakati mwingine inatakiwa ifike mahali fulani kanisa linaomba Mungu kwa ajili ya mchungaji kwa juhudi nyingi. Na wakati mwingine ndio tunapata kanisa zima kwa pamoja, lile wiki la mwisho wa mwezi wa 11 tunaomba wote kwa pamoja, kuomba kwa ajili ya mchungaji pamoja na familia yake, Mungu amlinde. Maana wale wenzetu walipata akili kabisa, walipata akili. Wao walikabiliana na mateso kwa njia ya maombi. Kama unaandika hilo jambo la kwanza, unaweza ukaandika hivyo. Walikabiliana na mateso kwa njia ya maombi. Waliomba, walikuwa wanaelewa kabisa ni mateso. Kanisa liko kwenye mateso, liko kwenye shida, liko kwenye dhiki, lakini walikabiliana kwa maombi ya juhudi nyingi, kama vile anavyosema katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo wakaomba, na yale maombi kama walivyoimba kwa ya wababa hapa kwamba ukiomba unajibiwa, ukiomba unajibiwa. Maombi yale yalijibiwa. Unajua Herode alitaka amtoe baada ya Pasaka, lakini wanapoomba Biblia inasema ni usiku ule ule. Mambo yalikuwa magumu kwa Herode, akataka kumtoa usiku ule ule. Kabla yeye hajaenda kumtoa, malaika akashuka. Waliomba mpaka malaika akashuka kabisa, yani akashuka malaika wa Bwana. Na huwezi kuelewa kwamba wanaposema malaika wa Bwana, maana zamani wanaposema malaika wa Bwana wakati mwingine ilimaanisha ni Yesu mwenyewe, lakini kama ni malaika kama malaika, wakati mwingine wanasema malaika Gabrieli, wakati mwingine malaika Mikaeli walitajwa kwa majina, lakini huyu ni malaika wa Bwana. Na aliposhuka, Biblia inasema gereza lote likawa mwanga, nuru ikamulika kote. Halafu akampiga ubavuni Petro kwamba simama, ondoka upesi, unifuate, vaa nguo zako, vaa viatu. Na alikuwa amefungwa minyororo mibaya, amefungwa na askari wa Kirumi. Mazingira yamekuwa magumu, lakini kanisa kule linaendelea kuomba kwa juhudi nyingi. Na Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka. Halafu Biblia inasema hivi kwamba minyororo ikamwanguka. Askari inawezekana wa Kirumi alikuwa amepanda, amesimama upande wa kushoto, amesimama mwingine upande wa kulia. Wamefungwa naye Petro huyu, sija kakimbia, analindwa ili naye achinjwe kama Yakobo, lakini minyororo ikamwanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaomba kwa nguvu nyingi au kwa juhudi nyingi kwa yale ambayo tunakutana nayo, wakati mwingine tukajitahidi kabisa, yale ambayo yanakuwa tumefungwa nayo yanaweza yakaanguka, yanaweza yakatuachia, yanaweza yakatuachia tukawa huru. Kwa hiyo wenzetu walikabiliana kwa maombi hayo mateso waliokutana nayo, lakini kuna mambo mengine yalikuwa hayawezekani kabisa. Hata yale yasiyowezekana, kama naandika jambo la pili, hata yale yasiyowezekana kabisa waliyakabili kwa maombi kabisa yani. Na unawezekana hata katika maisha yako mwenyewe kuna mambo fulani unaona kama hayawezekani, hayo ukiyakabili kwa maombi yatawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yoshua aliomba jua lisimame, hakuna mwanasayansi aliweza kufanya hivyo, lakini kwa maombi ya Yoshua ili apate kuwapiga maadui, jua lilisimama kabisa kwenye bonde mojawapo, likasimama mpaka Yoshua alipofanya vile ambavyo alikuwa amekusudia vifanye ili kukomesha maadui. Waliomba. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yale yasiyowezekana tunayakabili kwa maombi yenye nguvu kabisa. Sasa alikuwa amefungwa Petro, ni mtumishi wa Mungu yule, na huko kufungwa huko kunaweza kukamaanisha mambo mengi sana. Hebu tusome kwanza kitabu kile cha Cha Luka sura ile ya 13 na mstari wa 16. Tuone kwanza, uone vile ambavyo kufungwa kuko kwa namna nyingi. Ijapo Yesu mwenyewe anapoanza kuhubiri kwa mara ya kwanza alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuacha huru waliosetwa, kuwaganga waliovunjika moyo, na anasema na wafungwa kufunguliwa kwao. Sasa sisi tusome kitabu cha Luka sura ile ya 13, tuone kidogo, tuone mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefungwa. Maana unaweza ukawa unakaa hivi, kumbe kuna mazingira fulani kumefungwa kabisa, na shetani ndio anahusika kufunga mambo fulani yasiende. 13, tuangalie mwanamke mmoja mstari ule wa 16, lakini tuanze mstari wa 10. Anasema hivi: na siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Na msingi sana kulielewa hilo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Na Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyosha mara hiyo. Narudia tena, akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Nataka tuende kusoma mstari wa 14. Hebu mwambie mwenzako kwamba aliweka mikono juu yake, hakumnywesha mafuta. Rudia, hakumnywesha mafuta, wala hakumpaka mafuta, wala hakumpa maji. Aliweka mikono juu yake, halafu yule mama akanyoka. Mstari wa 14 anasema, basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hafungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu aliyotendwa na yeye. Sasa tunaona hapo habari hii, tunazungumza kwa habari za Petro aliyekuwa amefungwa gerezani. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi nyingi, alafu malaika wa Bwana akashuka akamtoa. Lakini tunakutana na huyu mwanamke mwenye udhaifu. Biblia inasema alikuwa na mambo hayo matatu yanatajwa, alikuwa ni mwanamke mwenye udhaifu. Lakini jambo la pili, alikuwa amepindana sana. Halafu la tatu, hawezi kunyoka kabisa, yani hivyo vyote anavyo yule mwanamke. Na yale mambo yalikuwa yanatokana sio na hali ya kawaida tu ya kuzaliwa, ni mapepo yalikuwa yamesababisha udhaifu, ni mashetani, wala sio vinginevyo. Yalisababisha kupindana. Kwa hiyo sio kila kupindana, sio kila udhaifu unatokana na Mungu, au pengine ni hali ya kuzaliwa tu. Maana wakati mwingine mazingira mengine Yesu akasema ili kazi ya Bwana itendeke, kazi za Mungu zidhihirishwe, kazi za Mungu zitendeke. Walipomuuliza kwa habari ya yule kipofu kwamba hivi sababu ya huyu kuwa kipofu ni nani? Katenda dhambi yeye au walitenda wazazi wake? Akasema Yesu akasema ili kazi ya Bwana itendeke. Lakini kwa huyu mwanamke kule kuwa dhaifu kulitokana na pepo, kulitokana na mashetani. Na ndio maana Yesu kule mbele akasema haikuwa vizuri nimponye huyu ambaye shetani amemfunga. Kwa hiyo ule udhaifu ili asiwe imara, alikuwa amefungwa na shetani, halafu amepindana kabisa, halafu hawezi kunyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa ukaona kabisa kwamba sio kila kitu ambacho yani kabisa ni dhaifu, mambo hayaendi yalikuwa madhaifu, sio yote yanatoka yani ya kawaida. Mengine yanasababishwa na mashetani.
Hayo ambayo Yesu anapozungumza kwa habari ya kanisa alisema hata milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kwingine ule udhaifu mwingine unatokana na mashetani. Sasa mimi siwezi nikaelewa wewe kuna udhaifu maeneo gani? Sijui ni kwenye biashara, sijui ni kwenye afya, sijui ni kwenye nini, wewe ndio unayejua. Lakini kupindana kwingine, mambo yamepinda, unapojaribu kuyanyosha kiroho, unajaribu kukinyosha kimepinda, hakinyoki. Wakati Yohana anajitambulisha alisema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Palipopinda patanyoshwa, palipo na bonde patajazwa ili paonekane pako sawa sawa, palipo na mlima patashushwa kabisa, na palipo paluza patalainishwa. Na wote wenye mwili, Biblia inasema hivi, watauona wokovu wa Bwana. Lakini mwanamke huyu mambo yalikuwa yamepinda kabisa. Mimi siwezi nikaelewa kabisa. Mama fulani, baba fulani, binti fulani, wapi mambo? Sijui kama unayaona mambo yamenyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akishuka lazima yanyoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akishuka lazima yanyoke. Yesu akitokea ukaomba kwa bidii kabisa, lazima yanyoke. Mtu mmoja alikuwa ananiandikia ujumbe kwenye simu, anasema kwamba kwa kweli, maana alipiga simu siku ile, nafikiri kulikuwa na nini kinaendelea hapa. Nikasema naenda kanisani tutaomba Mungu, na kuna watu walikuwa wanaomba hapa. Na akasema hali ya mazingira, niko mkoani huku ni mbaya, na anasema niwahi kukutana na watu nauguza ndugu zangu, lakini huyu kwa kweli yani hii sijawahi kukutana naye. Mzee, naomba maombi. Nikasema tunaenda kanisani tutashirikishana, tutaomba. Akasema bwana, leo sio siku ya ibada. Nikasema kuna kukutana huko tunaomba, wala usiwe na shida. Sasa akawa ananitumia ujumbe jana, akasema Bwana ametenda mambo yanakwenda vizuri kabisa, Bwana amerudisha uhai. Maana walikuwa wanatarajia mambo mabaya, lakini Mungu akiomba alafu akashuka, lazima kupinda palipopinda paweze kunyoshwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine vimepinda viroho, mazingira hayaeleweki eleweki. Kama utaomba kwa bidii, lazima mambo yanyoke. Kama ulikuwa huwezi kujinyosha, Samson alikuwa na uwezo wa kujinyosha. Anapoambiwa maadui wanakuja, akiamua kujinyosha, anajinyosha kweli kweli, halafu anahisi nguvu nyingi kwenye mwili wake. Na akishasikia hizo nguvu, nyenye mwenyewe mnaelewa alivyowatenda Wafilisti. Na hata baadaye alipomkosea Mungu bado hakuabudu miungu hiyo. Nywele zake zilipoanza kukua, siku nyingine alitikisa nguzo, mambo yakajibu, maana Bwana alishuka. Tunatakiwa kumwomba Mungu wala tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yote na yale ambayo yanaonekana hayawezekani, wewe omba Mungu. Unajua hata tunaposema tutakuwa na sikukuu nzuri mwaka huu 2025, Bwana ametusaidia. Wakati mwingine tunapokuwa tunaomba tunatafakari, unakuta yanakuja mambo kwenye ufahamu. Yaani unasema yote tunayoyaona haya kwa kweli ni Mungu alimuita mtumishi wake ili tunayoyaona yaweze kuonekana. Hakuna ndugu zangu kama mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Luhago asingekuwa anatulia kwa Bwana kwamba nifanye nini kwenye nyumba ya Bwana, hivi viti tunavyovikalia hivi tungekuwa tunaendelea na vya plastiki na hakuna angemdai. Na ukipata kiongozi mzuri anayekuongoza unakuwa na ufahamu, na hivi mnakuwa na ufahamu. Bwana, mazingira mengine tunaelewa. Yaani kuna watu ambao walikuwa wana watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu, hawasemi vile vitu ambavyo Mungu amewataka waviseme, wanavisema vya kibinadamu. Wengine waliacha imani, wengine makanisa yakasambaratika, na wengine mchungaji mwenyewe alitushuhudia hapa, anatoa misaada ya kujenga makanisa, halafu majengo ya ibada, halafu wanasema aliyefanya hivi ndiye anayeloga. Leo hawapo hao wala hawaendelee na imani. Lakini yule ambaye kweli Mungu amemweka katika kanisa la Makambako kwamba lisha kundi, jamani, tunalishwa kabisa kabisa kwa mafundisho mazuri kabisa. Na ndio maana wakati mwingine tunakuwa hatuna hofu, tunakuwa na stamina hata tunapotembea kukabiliana na mambo ambayo yanakuwa yanatukabili, kwa sababu tumeshibishwa. Maana anasema lisha analisha, chunga anachunga, tunakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema sasa tunaona, kwani nani angesema hivi kwamba tuweke nguzo hizo kama sio maono yake? Nani angesema jambo lolote ambalo pengine tunaliona leo tuweke dari? Yeye anamsikiliza Roho, halafu anatushirikisha sisi, na sisi tunayaona haya tunayoyaona. Pige Yesu makofi kabisa. Sasa wakati mwingine tunafanya kwa imani, kwa maombi, hata yale ambayo tunaona kabisa hayawezekani. Joshua, naomba unipungie mkono namna hii.
Asante sana, umerudi, nimefurahi kukuona. Nisa nitakupigia simu kukote uliko kwamba kuna sikukuu huku inaendelea, maana inawezekana umesahau kwa ajili ya majukumu uliyo nayo huko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaahidi kwa imani wakati mwingine kwamba kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tunafanya kwa Bwana. Na nitakwambia kuna makundi matatu yanaweza kawepo, lakini sio hapa. Yaani kunaweza kukatokea kundi linamuelewa mchungaji, yaani linaelewa umuhimu wa mchungaji, linaelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siasa si ni muda mrefu aliwahi kusema Mzee Mbogo, sijui kama nitapatia, lakini ni muda mrefu aliwahi kuzungumza akasema hivi kwamba wamama ni wa muhimu. Unaweza usione wa muhimu kwa sababu wapo, ila wakisafiri ndio utaelewa. Unakuta kama ni baba ndani ya nyumba unashindwa na mambo mengi. Hata mimi mama nimwambia bwana, mimi kwa umri huu sasa ukisafiri usikae muda mrefu huko huko, kama mambo hayo yanaweza kuyaacha, yaache tu, rudi haraka. Maana sitadeki, sitafagia huko ndani. Haiwezekani. Nguo nitakuwa nafua moja tu ya kuja nayo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani mchungaji ni zaidi, akikosekana wala ambao wanaelewa umuhimu. Mchungaji wa vijana sasa ameanza kupata akili, na mimi nimeanza kupata akili umuhimu wa mchungaji kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaelewa asipokuwepo hivi tunapata tumbo joto mpaka unawaza kwamba hivi kama mchungaji atasema naenda likizo. Mama jana anaelewa wachungaji wao watakuwa waende likizo, aidha Marekani milioni 6 kwenda. Akasema anakaa miezi 3, itakuweje? Mimi nitaanza kumshauri Obedi kwamba acha kazi ya walimu kabisa. Itakuweje? Maana hata kisafiri hivi siku moja tu ya Jumapili mtatoa tu jasho. Sasa mwenzetu ambaye yeye ndio amekabidhiwa mpaka Bwana atakapokuja, anakuwa anafanya vitu gani? Ana mzigo kiasi gani? Na ndio maana sasa tunaelewaka kabisa kwamba kumbe inatakiwa kujitolea. Wakati mwingine tunapo ana vitu fulani tunasema mchungaji pumzika, sisi tupo tufanye haya, sisi tunayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kundi linamuelewa mchungaji, halafu kuna kundi lingine linapinga, lipo na lenyewe linapinga. Nitakusomea maandiko. Halafu kuna lingine ndo halielewi kabisa, yaani kwamba mchungaji yupo hayupo. Sasa labda sio hapa, lakini tungekuwa wengi hapa, yaani wengine hivi mchungaji hayupo hapa hawasikii shida, yaani wanaona sawa sawa tu. Lakini kuna wengine wanaelewa. Hata sisi wanajisikia hata kama nahubiri hivi, huwa kuna hubiri amekaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni kipanda ambacho sio pando la baba, lingolewe, alingoe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kulingoa, kwa unajisikia vizuri akiwepo hapo. Kwa hiyo kuna hayo makundi. Sasa nataka angalau tuangalie kidogo, kwa sababu mambo ni mengi, tunakwenda na mengi mengi hivyo hivyo. Hebu tuanze na kundi la kwanza. Nimekuambia kundi la kwanza ni wale wanaoelewa umuhimu wa mchungaji. Mwalimu wa masomo shule wanafunzi amesoma kitabu hicho cha Matendo. Shule ile ilikuwa bila shaka ya 6 na ya 7, habari za Stefano. Kwenye mstari wa 22 kwenye Biblia 25, maandiko yanasema hivi: alijua kwamba watafahamu ya kwamba Mungu analeta wokovu kwa mkono wa Musa, lakini hawakufahamu, hawakuelewa. Ukisoma ule mstari wa 25, wakati Musa anakwenda awasaidie Israeli akiwa na miaka 40, akawakuta Misri anampiga Mwisraeli, akamkamata Misri akampiga akamzika. Sasa Biblia, huyu Stefano kabla hajafa anasema labda alijua kwamba watajua kwamba kumbe Mungu analeta wokovu, analeta msaada kwa mkono wa Musa. Lakini Stefano anapowaambia wale watu wanaohubiri anasema hawakujua, hakufahamu. Na ninaendelea kutafiti kwa sababu Mungu anaposema na Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo kwamba kizazi cha 4 kitarudi hapa, utakapokuwa umetimia uovu wa Amori kitarudi hapa tena, kizazi cha 4, maana miaka 400. Kwa nini walikaa miaka 430? Maana sasa Musa anapowaendea wao wakamsukumia mbali, akakimbia akaenda Midiani, kule akakaa miaka 40. Mungu akamtokea tena kwenye kijiti kwamba nimesikia kilio cha watu wangu. Sasa wao hawakuelewa. Sasa liko kundi lisiloelewa, liko linaloelewa, liko ambalo linapinga, liko lisiloelewa. Sasa mambo yote hayo, hebu tusome kitabu cha Samueli.
Some kitabu hicho cha Samueli wa pili sura ya 17 ili uone hayo makundi yanayoelewa. Maana wale wenzetu walioomba kwa ajili ya Petro, wale walielewa, walipata ufahamu kwamba cha kufanya ni hiki, hata kama mambo hayawezekani, inaonekana atachinjwa, hamna, ni kuomba mpaka malaika alishuka, yasiyowezekana yakawezekana. Sasa tusome kitabu cha Samueli sura ya 17 mstari ule wa 27. 17 Samueli wa pili sura ya 27. Kama sitakuwa nimenukuu vibaya, tutaangalia na mahali pengine. Samueli, hapana, sio hapo, naomba upaache kwanza. Mchungaji wa vijana hapo, naomba unitafutie kidogo zile habari za Absalom, naomba utafute haraka haraka, maana hapo ni pa muhimu sana. Siku zile wakati Absalom amemwasi baba yake, hapo hatuwezi tukasema tunapaacha, na yeyote atakayepapata hapo aseme hiyo sura haraka haraka. Mimi inawezekana huko niliandika vibaya, alafu tutasoma wakati anatafuta mchungaji wa vijana hiyo. Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Naam, 15. Sasa habari yenu yenyewe wa Samueli wa pili. Okay, sawa. Tusome machache, maandiko yanaweza kama marefu, lakini hebu tusome 16 mstari wa 11. Anasema Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu ana utafuta uhai wangu, si zaidi Benjamini huyu. Sasa mwacheni alani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana ataangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanipa mema kwa sababu ya kunilani kwake leo. Sasa kuna maandiko nitasoma na yenyewe hiyo niliyoisoma inaangukia kwenye swala la wale ambao wanampinga mchungaji, lile la pili, lakini sio hiyo. Nataka tusome hiyo 17, hiyo hiyo 27. Anasema hivi 18, 17 mstari wa 27, naomba tusome, nimepapata. Anasema ikawa Daudi alipofika Mahanaimu, Shobi mwana wa Nahashi wa Raba na wana wa Amoni na Makiri mwana wa Amieli wa Lodibari na Barzilai Mgileadi na wa Rogelimu wakaleta magodoro na mabakuli na vyungu na ngano ya shairi, unga na bisi na kunde na dengu na asali na siagi na kondoo na samuli na ya ng'ombe, wapate kula Daudi na watu waliokuwa pamoja naye. Kwani walisema, watu hawa wanaona njaa tena wamechoka, nao wana kiu huku nyikani. Makundi matatu ambayo yanaweza kana elewa umuhimu wa mchungaji, kama vile walivyokuwa naelewa kanisa la kwanza. Waliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, maana walielewa umuhimu wake. Hawa walikuwa wanaelewa. Inaonekana wote waliokuwemo kwenye nyumba hiyo ya mamake sijui na Marko walikuwa wanaelewa umuhimu wa Petro, na Bwana akawasaidia. Tunasoma hizi habari za Daudi. Daudi huyu aliyetiwa mafuta na Samueli, baadaye akawa mfalme katika Israeli, anaongoza watu wa Mungu kiroho kabisa yani. Na Biblia inaonyesha siku nyingine Absalomu akaingiliwa na roho ya uasi, akataka kumpindua baba yake. Ni habari ndefu, hatuzungumzie hapo. Lakini alipokuwa akikimbia Daudi, Tunaona watu watatu hao ambao wameandikwa hapo, na huenda pengine mmoja pengine ni Mwisraeli. Sijaelewa huyo anaitwa Barzilai Mgileadi huyo. Lakini hawa wawili hawa, mmoja huyo anaitwa Shobi, huyo ni wa ukoo wa makabila ya Waamoni. Walielewa kabisa Daudi kwamba yuko kwenye mazingira magumu. Na ujue Daudi pengine inawezekana alikuwa analipwa kwa yale aliyoyafanya, lakini tuache huko. Wao walielewa Daudi anapitia wakati mgumu kabisa na amemkimbia mtoto wake, na walielewa yuko mazingira gani, wakaona hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu, tunatakiwa sisi twende tumsaidie. Kwa hiyo hilo ni kundi ambalo linaelewa umuhimu wa Daudi, wakaondoka. Biblia inasema hivi, walikuwa wamebeba magodoro ili akalalie huyo Daudi, wamebeba na vyungu na ngano na unga, vyungu vya kupikia na maji na asali. Nilipokuwa nikayasoma maandiko haya nikasema, kama ingelikuwa na mimi nipo hapo, mimi ningekuwa nimebeba asali. Maana Bwana amenisaidia na mimi wanalinda, tungekuwa na Joshua tunapeleka asali. Mwingine amebeba magodoro, mwingine amebeba samli ya ng'ombe, mwingine amebeba hiki na hiki, wakabeba wakapeleka kwa Daudi ili aweze kuvitumia, maana na maji, kwamba hawa watu wamechoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema tunataka kuyafanya mambo mwezi wa 12, tunakuwa tunamaanisha na hivi kwa wingi wetu. Inawezekana mwingine hana godoro, lakini mwingine akawa na maji, mwingine hana maji akawa na mafuta, mwingine hana hiki lakini anacho hiki. Na tukifanya kwa pamoja ndipo unapoona mambo yanafanyika. Hao tunasema hao ndio wanaoelewa umuhimu wa mchungaji. Maana kuna wakati mwingine anachoka, hata wale tunaosema twende shambani, wengine kwa kweli hawawezi kwenda kwa sababu wanafanya kazi za ofisini serikalini. Lakini kuna watu wengine hapa, yani wanaweza wakawa na maamuzi ya kwao kwamba pale imetangazwa shughuli ya kwenda shambani kwa mchungaji kabisa, yani hapana, tutakwenda. Yani tunaacha shughuli zetu, usije ukafikiri mimi siku zote nimekaa hizo sina shughuli, nina bustani na huwa inatakiwa inyweshwe, nikasema itajinywesha yenyewe. Na namshukuru Mungu nilikuta mirija bado inatema maji, hakuna chochote kinachonyauka, maana Bwana anatenda kazi na akawatumia na wengine. Nikachukua na wengine majirani hapo wanaangaliziaga bustani hapo, nikasema twende mkaone ninako kwendaga kwa mchungaji, na wenyewe wakaja, mambo yakawa sawa sawa. Wale ndugu zetu tuliosoma watatu hapo, Shobi pamoja na Makiri pamoja na Barzilai, wakachukua hivyo vya kuchukua wakampelekea Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao walikuwa wanaelewa, na Biblia inazungumza habari ya mtu anatakiwa aelewe, kama ambavyo Stefano anasema hivi, hawakuelewa kwamba Mungu analeta wokovu kwa mkono wa Musa, na kwa kweli alikuwa analetewa wokovu. Na nikwambie kuna mambo mengine yanakwenda vizuri kwako kwa sababu unalishwa vizuri, unalelewa vizuri, unaombewa vizuri, mambo yanakwenda. Jana ni juzi kama sikosei, tulikuwa na mchungaji wa vijana. Mtu mmoja akatuita akasema, naomba mje muombe nyumba. Na ninafahamu alikuwa na kama fulani nyumba ya kupanga. Yaani kabisa. Na unajua ukishakuwa na familia nyumba ya kupanga ni shida kidogo, wakiangushwa ua la mwenye nyumba ni kelele. Akasema mkaombe nyumba. Tumejenga nyumba hata kama haijamalizika. Tulipofika kule, mchungaji wa vijana anasema, au ndio wimbo ule tunasema twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, majumba tele yapo, au ndo haya haya, maana ni nzuri kweli kweli. Tukaomba, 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 tukageuka. Na Steven naye anaimbishaga hapa, alafu anasema shi, kumbe Bwana naye amemkumbuka. Tukaanzisha pikipiki hivi kipagamo kule, na kwenyewe tukakuta nyumba hiyo ti. Anasema na mimi nimechoka kupanga, nataka niingie kwangu. Kwa sababu umepata mchungaji anayekuchunga, anakulisha vizuri. Kama unachungwa vibaya vibaya, huwezi kupata stamina hizo za kufanya mambo yakawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mengine, yani kama haujaomba Mungu huyapati kabisa. Yani atakupita tu. Niliwashuhudia. Unajua mambo mengine ni madogo, lakini ujue kabisa maandiko yanasema hivi, Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Manyonge anajishughulisha hivyo hivyo. Nilikuwa naomba siku nyingine niwaambie hapa kifupi kabisa. Nilikuwa naomba mahali fulani hivi pana kishamba kizuri kweli kweli. Yaani hata tulipopita na mchungaji na yeye mwenyewe alikipenda. Lakini kinaunga kwenye shamba la kwangu. Na Mungu akanijalia wakati mwingine unakaa unatulia unasema hivi hapa ni Bwana tu. Hata siwezi nikaelewa. Maana yake nini mambo haya? Kwa sababu nilinunua kwa jamaa mmoja mara ya kwanza. Akaja mwingine akasema wasije wakakusumbua. Hii limebanana na hili, nunua na penyewe. Nikanunua.
Kapiga mtu mwingine Mbeya, akasema hapo unapolima wewe pana shamba limebanana na la wewe, nunua na penyewe. Nikanunua. Yaani sasa pamekuwa pamoja. Sasa pamekuwa pamebaki kipande hicho. Hivi mama yako yupo? Yupo hapa yule mama. Alilima. Nitakuelekeza vizuri mama, ukumbuke pale. Alilima yule mama ile shamba. Alikuwa anakubali maharage, yani hata unapochimba hivi labda unasafisha, yani unamtukuza Mungu aliye juu. Watu walipahitaji sana sana, yani sio kidogo sana. Lakini kila nikipita hapo naomba Mungu kwamba Mungu hapa naomba nipe mimi. Kama watauza hapa nipage tu mimi. Asiwepo mtu kabisa, funga kabisa kwingine huko, asiwepo wa kununua hapa. Naomba Bwana unipe hapa. Kila nikipita naenda napita hiyo njia, naenda bustanini, nasema Bwana hapa nishasema, nasema tena. Siku nyingine niko nimetoka kwenye kikao cha uchungaji kwa kinafanyikia hapa hapa, niko huko ndani. Sasa tumemaliza kikao, nijiegeshe nisinzie kidogo. Inapigwa simu isimike. Wakasema mzee, hapa wamesema wanapauza. Niliondoka hapo hapo bila kusinzia, nikasema nitasinzia baadaye. Nikaenda nikawakuta watu wawili ndio walikuwa na habari. Wakaniambia bwana hapa panauzwa kiasi fulani. Na sikawa na hela, nikasema Mungu atanipa tu. Nikasema kesho saa 4 tuonane hapa nitalipa. Tuonane saa 4 hapa nitalipa. Kumbe tayari habari zimeshaanza kwenda mbali na mbali. Watu walitembea usiku kucha, wanataka wamtafute yule bwana wakalipe. Mimi nilipofika saa 4 tayari nina hela zote mfukoni, napiga simu kwa mwenye shamba, hapa inaita hapokei. Sasa yule bwana aliyonifanyia mpango akasema hamna shida hapa. Na kufahamu anakoishi ni huko Idofi mbali kabisa huko pembeni. Tuwashe pikipiki twende. Tukaenda tukamkuta mke wake nyumbani. Tukamuuliza, akasema baba yuko anapakia magogo mahali fulani. Tukasema kamfuate. Wenzake wakakataa, akasema hatoki mtu hapa. Akitoka huyu hata kuwepo kwenye shirika hili la kazi. Yule baba akasema, yule mama kwa yule mke wake akasema isiwe neno. Kamwambia huyo mtu ambaye amefuata mpaka huku, huyo amemaanisha. Kachukue zile hati za pale tuliponunulia, wakuchukue wewe uje mpaka hapa pana hela zao walipe. Tuwapatie hati waende, wakaende na mambo. Nafika kule jamaa ametingwa ni majasho, akasema mzee hatusibishie. Hela niliyokuambia lete, chukua hati nenda. Nikachukua nikawasha pikipiki mbio. Sasa kinachoendelea hapo, yani hata jana mama mmoja akasema wewe kwa kweli hatuwezi hata kusema. Watu hapa walikuwa wanapataka, ni kwa maombi tu, bila maombi hupati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa juhudi, yani ukifanya kwa juhudi Bwana anaweza kashuka, na akishuka mambo yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakwenda. Sasa wenzetu hawa walivyofanya vile, hawa watatu wakapeleka hivyo. Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme tulichokataka tusome hapo mbele, anazungumza Daudi sasa, anampa wosia huyo Samuel, huyo Suleimani kwa habari ya mambo atakavyoyafanya. Katika mambo ambayo alimpa wosia, alitoa na yale ya wasioelewa, alitoa na ya wale wanaompinga mchungaji. Akasema Bwana Suleimani, unaingia kwenye kiti cha ufalme, naomba mkumbuke Barzilai, yeye aliniletea mimi vitu wakati nilikuwa namkimbia Absalom ndugu huyo. Huyu Barzilai huyo pamoja na watoto wake pamoja na ukoo wake, naomba wewe wanakula mezani pa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nakuagiza mimi naenda kufa, lakini hawa naomba wawage wanakula mezani pa mfalme, maana alileta mambo vizuri nilipokuwa namkimbilia ndugu huyo huko Mahanaimu. Naomba huyu awe miongoni. Lakini Shimei aliyenizomea, Shimei alinizomea, akanilani, akanitimulia mimi mwenzio mavumbi. Anasema Suleiman, wewe najua ni mwenye akili. Huyu huyu anakwenda ahera na damu. Simwache kabisa kienyeji kienyeji huyu, maana alifanya vibaya. Hilo ni kundi la wanaopinga. Akasema huyu simwache aende vizuri huyu. Lakini Barzilai na watoto wake, nilipokuwa nasoma maandiko yale, kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 19, anasema heri aliyealikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Heri aliyealikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Unapofanya vizuri ujue wewe umealikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Utakula kwenye kiti cha ufalme wa Kristo, yeye aliyetuokoa. Ikiwa kweli utakuwa unajifahamu kama Barzilai, atushinde sisi Shobi yule Mwamoni kabisa? Hapana. Sisi tunapokuwa tunamwangalia mtumishi wa Mungu Petro wetu wa sasa, tunakuwa tunafanya mambo vizuri. Wale washojielewa. Na huyu Shimei anaangukia kwa watu wapinzani.
Kwenye kundi la wapinzani la pili. Lakini hili kundi la tatu la watu wasioelewa chochote, hilo tunasoma habari za Nabali kwa mfalme, kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi wakati yuko kwenye mazingira magumu alihitaji msaada kama mtumishi wa Bwana, ametiwa mafuta kweli, lakini mambo hayajaenda sawa sawa bado, maana muhula wa Bwana ulikuwa haujawadia bado. Akatuma wajumbe na alikuwa anafanya vizuri. Leo hii tungesema mchungaji anatuombea, huyu Bwana msaidie hili. Wewe unakuta mambo yanakwenda, mengine ni maombi ya kikuhani tu, yanakwenda vizuri. Sasa Daudi alikuwa anawasaidia wachungaji wa mifugo ya Nabali kule jangwani, kule porini. Maadui walipokuwa wanataka kuharibu mali za Nabali, basi Daudi alikuwa anasaidia. Sasa siku anapokuwa anahitaji, akasema kamwambieni Nabali anipe mkate angalau na chochote kwa ajili ya vijana. Halafu Nabali haelewi chochote, akasema Daudi ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanatoroka tu bwana zao, ni hata sielewi. Hakujali hicho kitu. Na Daudi akapanga mpango mbaya kwa ajili ya Nabali. Lakini mkenewe Nabali alikuwa na busara, akapeleka vya kupeleka. Halafu basi hasira ya Daudi kashuka. Lakini Biblia inasema haikuchukua muda mrefu, Mungu akamuua Nabali kwa ajili ya uovu, kwa sababu ya kutokuelewa umuhimu wa Daudi, kuelewa umuhimu wa watumishi wa Mungu. Tunapokuwa tunapitia mahubiri haya au pengine mafundisho haya kwa habari ya kanisa liliomba kwa ajili ya Daudi, kwa ajili ya Petro, sisi tuna nafasi nzuri kama wana kanisa la Makambako, washirika wa Makambako, yale yanayotujilia mbele yetu tukiyachukua kila moja kwa jinsi yake, kwa uwezo wake, tukayafanya kwa pamoja, ndipo yanapotokea mambo makubwa. Na sisi hapa Makambako hatujafanya vile vinavyotakiwa vifanyike. Mwenyekiti wa mama wanaelewa, wenzetu kule Njombe walimnunulia mchungaji gari ya milioni nyingi za kutosha. Sisi hatujafanya hivyo, lakini kama Yesu atakawia kurudi, kuna siku tunaweza tukasema mchungaji, huo unaleta maono ya mwaka mzima kwa kanisa, kama vile alivyoleta maono ya balcony. Yalichelewa kwa sababu Roho wa Bwana alimwambia usifanye chochote mpaka viti vitakapokuwa vimekaa hekaluni ndio ulete mpango mwingine, alituelezea. Lakini kuna pengine siku nyingine tunamwambia mchungaji, sasa acha kidogo na sisi wenzio tupate tuone kidogo kwa ajili yako. Huenda pengine tukasema mpango wa mwaka mzima wa kanisa sasa tunaelekezea kwa mchungaji wetu, kama ni gari ni gari, kama ni nyumba ni nyumba, maana mambo yanakwenda sawa sawa. Pigia Yesu makofi kama unapenda jambo hili kabisa kabisa, maana wakati mwingine tunaweza tusielewe umuhimu wake, lakini umuhimu wa mchungaji ambaye anatulisha, anatuchunga ni mkubwa mno. Tumekuwa wajanja na tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu tumepata aliye sahihi. Wengine wananyweshwa maji, sisi tunapokea maombi. Sisi wengine wananyweshwa mafuta, sisi tunaambiwa tuombe, na mambo katika kuomba yanakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili palipopinda panakuwa pananyoka, panapo na udhaifu sasa panapata nguvu, palipokuwa yani kabisa ni dhaifu hapawi dhaifu tena. Mimi na wewe sasa tunataka tumuombe Mungu Bwana atusaidie mchana wa leo kwamba Bwana, tuna mambo ambayo yako mbele yetu. Tutakuwa tunaomba mambo mawili tu. Nitawaomba kwaya wa baba watatuimbia ili wimbo huo utupeleke kwenye maombi. Tutakuwa tunaomba mambo mawili tu. La kwanza kabisa tutakuwa tunaomba kwa ajili ya jambo letu lililopo mbele yetu la mwezi wa 11. Wala usipate shida kwa habari ya sare. Bwana ametusaidia, tuna nguo nzuri. Wa huku watavaa hivi, halafu wa huku watavaa vile, halafu tutaimba kwa pamoja, mambo yatakwenda vizuri, halafu Bwana atatusaidia, tutakula kwa pamoja na Mungu atakuwa pamoja nasi. Akishuka Bwana atakuwa anatenda kazi. Mtumishi wa Mungu hasemi mambo mengi mengi, huwa yeye anajinyamaziaga kimya tu. Hata alipokuwa anaenda Dodoma nikasema sisi tutakwenda kupanda Jumatatu, akasema mtakwenda kweli? Nikasema tutakwenda, Bwana atatusaidia. Yeye asema mambo mengi, lakini najua atakuwa anaomba kwamba labda hawa wanaelewa kwamba Bwana aliniita akaniachisha kazi niwepo hapa ili niweze kulilisha kundi la Bwana, aliniachisha kazi niweze kulichunga, na anatuchunga. Tuna wakati mwingine tunapotaka kwenda hivi anakuambia pita njia hii, na unapokuwa umepita hapo mambo yanakwenda sawa sawa. Tutakuwa tunamuomba Mungu kuiombea siku hiyo, na unapokuwa unaombea wengine walishakwisha kuahidi, wewe hukuahidi, unaomba halafu unamwahidi Mungu hapo hapo kwa imani. Hata mimi niliwaambia, niliahidi ni sina hela na mtoto alikuwa kwenda chuo Moshi. Sasa nikasema kwa Bwana naahidi, nikasema naahidi nitatoa 500,000 kwa vyovyote, ninaoa na mimi naomba kwa bidii.
Kwamba Mungu, kama nisipopata kwa namna hii nitapata kwa namna hii, nikikosa kwa namna hii, mbona kwenye shamba nilikopa ikawezekana, kwa nini nisikope kwa ajili ya Bwana? Halafu Bwana atanisaidia nitalipa. Na nilipokopa siku mbili tatu tu nikalipa hela zao, halafu mambo yakawa yamekaa vizuri. Kwa nini nisijiingize hapa? Ni ile 500,000 natoa. Na wewe mwenzangu unaweza kuona mwomba Mungu kwamba liko jambo mbele yetu la baraka. Yesu akasema mwache mwanamke, msimtaabishe, wacha afanye, kwa sababu kama ni masikini mnao siku zote, mtaendelea nao, lakini kwa sasa wacha huyu mwanamke, msimtaabishe. Na niwaambia alichokifanya huyu, kila itakapohubiriwa Injili, hili jambo alilolifanya litatajwa na mambo yakawa mazuri kabisa. Mimi na wewe nataka tukamuombe Mungu kwa ajili ya kuliombea hili jambo. Unapoliombea lifanikiwe, wewe mwenyewe unajitathmini kwamba mimi nahusika vipi katika jambo hili litakafanikiwe. Na unapokuwa umejihusisha vizuri, ndipo hapo ambapo Daudi anamwambia Suleimani kwamba Barzilai hale kwenye meza za wafalme, wala sio katika mazingira ambayo hayaeleweki, maana alifanya vitu vizuri. Bwana atakusaidia. Lakini jambo jingine tutakuwa tunaomba sasa kwa ajili ya kanisa zima. Kuna watu wengine mazingira kweli hayajanyoka vizuri, mambo yana mkwamo, hayo yanarekebika kwa kuomba tu, sio vinginevyo. Wengine labda ni afya, wengine labda ni mipango haiendi vizuri, imepinda, unajaribu kunyosha hainyosheki. Yesu akishuka, Biblia inasema alipogusa mkono mambo yakawa sawa sawa, yakanyoka. Inawezekana kabisa yamepinda, pana palipopinda patanyoshwa, palipoparuza palainishwe vizuri. Yesu yupo, Roho Mtakatifu mfariji anayeweza kulainisha, yeye ni mafuta, anaweza kafanya mambo. Tutakwenda muomba Mungu kwa ajili ya jambo hilo, kwamba Bwana saidie kanisa la Makambako. Kuna watu wengine wanapitia mazingira yamepinda, hawawezi kujinyosha vizuri, yasiyonyoka yakanyoke sasa. Mahali palipokuwa padhaifu patiwe nguvu, ili mambo ya Bwana yaweze kwenda. Naomba wale akina baba kwaya, nataka tuimbe hapo, halafu itupeleke tukamwombe Mungu, tuliombee jambo hili. Na wanapoimba na wewe utakuwa unajua kabisa kwamba maombi ni silaha. Unaomba halafu na ahidi. Wengine hawajaahidi bado, wengine walichukua karatasi walijoturudishia, wengine wako hapa walikuwa wamesafiri. Unasema na mimi hapana, nakuwa kama Barzilai, na mimi nataka niahidi ili jambo Bwana akatusaidia. Iliwe la muda mfupi, wenzetu ilikuwa ni muda mfupi tu wamekimbia Daudi, wakapeleka hivyo vitu vyote. Sisi tuna karibu wiki tatu nzima na tulitangaziana tuna mwezi mzima. Bwana anaweza kutusaidia. Nataka waimbaji wakatuimbie maombi ni silaha. Yaani tukiomba tutajibiwa, ukipania utajibiwa. Waimbaji karibu, lakini naomba muwapigie ngoma ya keyboard, msipige tena nani.
Tunataka tukamwombe Mungu ili Bwana aweze kutoa majibu, kama ambavyo tumesema kwamba tunataka tumwombe Mungu kwa ajili ya jambo lililopo mbele yetu. Inawezekana unaweza kuona kama huoni hivi ni mambo yasiyowezekana kabisa, haiwezekani. Hapo ambapo unaona haiwezekani, ndipo ambapo tunamuomba Mungu ili atoe jibu. Tunataka tukaombe Bwana atusaidie kabisa kabisa. Kama unaamini Bwana atatenda. Daniel aliomba akapokea majibu, na tena unataka usikate tamaa ya namna yoyote. Wako watu wengi waliomba wakapokea majibu yao. Nataka tukamwombe Mungu, lakini inawezekana kabisa kuna mazingira yamefungwa kabisa. Kumbuka tumezungumza kwa habari ya Petro ambaye alikuwa amefungwa, hawezi kwenda kokote, analindwa na askari 16 wa Kirumi, hawezi kujitoa hapo. Ni kwa maombi tu Bwana akashuka akatenda. Inawezekana kabisa wewe katika maisha yako, wewe kama wewe kuna mazingira fulani unaona kama yamefungwa hivi, kila unajaribu kufanya hivi unakuta mambo hayaendi, mazingira hayaeleweki, kuna kuwepo na udhaifu, kuna kuwepo na kupinda, kuna kuwepo yani hakuwezi kunyoka, kila kitu kinakaa vibaya. Bwana tukimuomba, Yesu akamwekea mwanamke yule wa miaka 18 mikono, Biblia inasema akanyoka, akapata nguvu, mambo yakawa mazuri, na akasema huyu hili alilolipata shetani ndiye aliyekuwa amemfunga. Inawezekana shetani amefunga mazingira fulani hayaendi, lakini kwa kuomba kwetu kama kanisa Bwana anaweza kutenda mambo makubwa. Kumbuka kwamba wenzetu waliomba, Mungu akamfungua Petro. Sisi tunaweza tukaomba mahali hapa, Bwana atatusaidia kwa ajili ya jambo ambalo liko mbele yetu. Lakini tunaweza kuomba mahali hapa hata kwa ajili ya ndugu zetu, wenzetu, wapendwa wenzetu ambao shetani amefunga mazingira fulani. Bwana anaweza akashuka, na akishuka Bwana, hayo mambo lazima yafunguliwe, lazima watu waweze kuwekwa huru. Unaweza ukanyosha mikono yako juu hivi. Tunataka tuende kwa muombe Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya jambo ambalo liko mbele yetu, kwa ajili ya wale wenzetu ambao kwa kweli mazingira yanakuwa kabisa sio mazuri. Ni shetani inawezekana anatenda kazi nyuma ya mambo, kuko nguvu nyingine ambayo sio nzuri kutoka kwa Ibilisi. Bwana tunataka tukamuombe Mungu wetu atusaidie. Omba kwa ajili ya jambo hilo la kwanza nimekwambia, lakini jambo la pili tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu. Inawezekana shetani ndiye anayehusika kwa ajili ya afya yako, anahusika kwa ajili ya mipango yako, anahusika kwa ajili ya vile vitu ambavyo unaona hata havikai vizuri, hata uelewi maana yake nini mambo haya. Lakini tukimuomba Bwana anaweza kushuka asubuhi ya leo akafanya mambo makubwa. Hebu wote tumpazie sauti Mungu. Na wewe ambaye uko mahali hapa unahitaji maombi kama Yesu alivyoweza kuweka mkono juu ya yule mama dhaifu, yeye aliyekuwa amepindana, tunaweza tukaweka mikono juu ya wale ambao kwa kweli wana shida asubuhi ya leo, wanaweza kapita hapa mbele. Wakati wengine wanaomba kwa ajili ya jambo hili, wanajiweka wakifu kabisa, wanajiweka kwenye kundi la Barzilai. Wewe mwingine ambaye unaona kwa kweli una shida, unaweza ukapita hapa mbele, wazee wa kanisa na wachungaji wakaweka mikono juu yako, ili kama kuna mahali fulani hapaendi sawa sawa, Bwana akishuka paende sawa sawa, Bwana akiteremuka paende sawa sawa. Alipoteremuka kwa Petro, Petro akasimama akaondoka. Malango ya chuma ambayo haiwezi kufunguka kienyeji yakawafungukia, wakapita. Inawezekana kabisa kuna mazingira mengine ni malango ya chuma mpaka Bwana ashuke mwenyewe ili mambo yaweze kwenda. Bila hivyo haiwezekani kabisa. Mungu alishuka kwenye bahari ya Shamu, halafu ikaachia njia, watu wakapita. Unataka Bwana atende, achie njia sasa, mambo yaendelee kwenda. Ni ashuke tu Bwana. Asiposhuka Bwana tuwezi kufanya chochote. Bwana atatusaidia. Wote tulioko nyuma tunaomba kwa ajili ya jambo letu, lakini tunaomba hata kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako hapa mbele, ambao wakati mwingine shetani amesababisha mikwamo, mambo hayaendi. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, wewe ndiwe tumaini letu. Kama Daudi anavyosema, na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huko ndiko kunakotoka msaada. Tunakuomba wewe uliye juu, wewe uliyesema Bwana, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya, ili Baba yangu aliye mbinguni apate kutukuzwa. Watu wako hawa ambao Bwana wamepita Kwenye madhabahu hii, wala hawakwenda penginepo, wala hawakwenda kwa miungu ya Ekroni. Bwana, wamekuja nyumbani mwako mfalme. Kuna wengine mfalme wanapitia mazingira magumu kabisa, yamepinda. Bwana wa mabwana, ulisema kwa kinywa cha Yohana, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, palipopinda patanyoshwa. Bwana wa mabwana, mfalme Mungu aliye juu, naomba neema yako kwa ajili mfalme ya watu wako hao ambao mfalme Bwana wako mahali hapa, Mungu wa mbingu na nchi. Neema yako Bwana wa mabwana ikawe juu yao Jehova. Inawezekana wengine afya zao Bwana zinaleta shida. Bwana wa mabwana ulimgusa yule mwanamke akachangamka, akapata nguvu tena. Bwana wa mabwana mfalme alikuwa hawezi kujinyosha, akajinyosha tena. Bwana alikuwa amepindana, Mungu wa mbingu na nchi, mambo yakakaa sawa sawa. Naomba neema yako Mungu aliye juu kwa watu wako ambao mfalme Bwana wewe umewaridhia kama walivyoimba malaika. Bwana wa mabwana, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Wewe umewaridhia watu wako hawa, ukawanunua kwa damu yako yenye thamani. Yesu, nalitia jina lako. Yesu, nalitia jina lako Bwana, jina lenye nguvu Bwana wa mabwana, jina lenye uweza Jehova Yehova. Bwana wa mabwana, ukawaguse watu wako hawa Jehova, Mungu wa mbingu na nchi mfalme. Kama ni vifungo vikawaachilie, kama ni vifungo kwenye kazi zao, kama ni vifungo kwenye maisha yao, kama ni vifungo kwenye ndoa zao, hiki vifungo vikaachie kama vilivyoachia kwa Petro. Mifungo Bwana Mungu aliye juu, minyororo yote ilikatika, Bwana akawa huru, minyororo ikabarikia na askari wa Kirumi. Bwana wa mabwana mfalme, Petro akawa huru Jehova, maombi yakajibiwa. Bwana wa mabwana, tunakuomba wewe uliyeziumba mbingu na nchi, shuka mahali hapa mfalme, kakutane na haja ya mama huyu, kakutane na haja ya binti huyu, kakutane na haja baba ya baba huyu. Bwana, watu wako wakakuone wewe. Bwana wa mabwana, wakakutukuza wewe peke yako uliye juu sana mfalme, uwezaye kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyawaza sisi, zaidi ya yale tunayoyafikiri sisi. Roho wa neema, ninaomba ukashuke Bwana, ukawasaidie watu wako wewe uliowapenda, uliwanunua kwa damu ya mwanao. Bwana, tumekombolewa na Yesu kwa bei ya mauti yake, sisi ni watoto wake. Yesu wa Nazareti, tazama hawa waliopita hapa madhabahuni, hawa ndio uliwanunua kwa bei ya mauti Bwana wa mabwana, wala sio kwa bei ya dhahabu, wala sio kwa bei ya fedha, wala sio kwa bei ya vitu vya thamani vya ulimwengu huu. Hawa wamenunuliwa kwa bei ya mauti ya mwanao. Yesu wa Nazareti, wakumbuke. Yesu wa Nazareti, ukawaguse, ukaguse kazi zao, ukaguse mipango yao, ukaguse kila kitu wanachokifanya. Asante Bwana wa mabwana, tunaliombea na wiki la kuombea wachungaji, mikononi mwako tunajiweka, mikononi mwako tunajidhabihu. Sisi Bwana tunakuwa kama Barzilai, yeye aliyepeleka Bwana wa mabwana kwa Daudi na kufanya vile kulimsababisha Bwana wa mabwana familia yake inyoke Bwana, ikala katika meza za wafalme. Yesu wa Nazareti mfalme, likumbuke kanisa la Makambako Bwana wa mabwana, Mungu aliye juu, ukalifunike kwa nguvu kuu mno mama, maana Bwana wa mabwana umelipa mchungaji ambaye mfalme kweli analilisha kundi, kweli analichunga kundi Bwana. Naomba Bwana wa mabwana usilipungukie kanisa lako, likaongezeke kama ambavyo neno lako linasema, kanisa likapata raha, likaendelea katika kichwa cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Ukalifunike kanisa la Makambako, likawe na upendo na umoja, Roho Mtakatifu kitawala, ili Bwana matendo makuu yaonekane kwa watu wako Jehova. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa milele, Bwana wa mabwana. Libarikiwe jina lako, litukuzwe Jehova, ukawabariki watu wako, ukabariki akina mama hawa kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka.
Tunalitukuza jina lako, utukufu sana kwenye enzi yote.